Tuendelee kukupasha. Jopo maalum la kitaifa la kuwafidia raia na maafisa wa usalama waliofariki au kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kisiasa na ghasia za umma tangu mwaka 2017 limeapishwa leo Alhamis asubuhi katika jumba la KICC jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo ameahidi kusimama na waathiriwa wa maandamano na ghasia za umma, akisisitiza kuwa haki yao ya kufidiwa itatimizwa kwa mujibu wa sheria.
Saa 5 juu ya alama. Shughuli ya kula kiapo cha jopo maalum la kitaifa la kuwafidia raia na maafisa wa usalama waliofariki au kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kisiasa na ghasia za umma tangu mwaka 2017.
I, Faith Odhiambo Omoni, having been appointed as the Vice Chairperson of the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests, do solemnly swear that I will well and truly serve as the Vice Chairperson of the panel.
Safari ambayo itawachukua siku takriban 120 sasa iking'oa nanga rasmi.
So help me God.
Mwenyekiti wa jopo hili Profesa Makau Mutua akiapa kuhakikisha waathiriwa wamepata fidia kwa haki na usawa.
We shall conduct evidence-based verification of victims, be they fatalities or be they those who suffered life-altering injuries. And we will do this primarily to deter fraud and to protect the integrity of the scheme that we have launched today.
Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo naye akiahidi kusimama na waathiriwa wa maandamano na ghasia za umma, akisisitiza kuwa haki yao ya kufidiwa itatimizwa kwa mujibu wa sheria.
Faith Odhiambo will not let you down. The bloodshed of our comrades must not be in vain. And no, I will not take any prisoners. I will instead keep you informed of the developments, and at no point shall I act to negate the gains that we have made together as a country.
Odhiambo amesema kuwa jukumu lake kama naibu mwenyekiti wa jopo hilo ni kuhakikisha kuwa kila mwathiriwa anasikilizwa, anatambuliwa na anapokea fidia stahiki kwa madhila aliyopitia, akisisitiza kuwa safari ya haki si rahisi, lakini ni lazima kuendelezwa kwa uwazi, usawa na kwa kuzingatia utu wa kila raia aliyeathirika tangu mwaka wa 2017.
The quest for justice in terms of compensation must go hand in hand with expedited access to justice for victims for police brutality during protests and riots. For over 1 year,
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.